Ni siku nyingine tena tumekutana Bongo5 kuja kuletea taarifa au interview mbalimbali za mastaa wa Bongo, lakini pia ambao wako nje ya Tanzania, kwa maana kwa ajili ya kupata stori zao za mziki, lakini pia kuhusiana na maisha yao. Leo tumepata ugeni kutoka Marekani, huyo anaitwa Omar K, anatoka Marekani, atajitambulisha Marekani ni kubwa, anatoka sehemu gani na kwa nini yuko leo Bongo5. Mimi ni Mano kutoka hapa hapa Bongo5. Omar, what's up bro?
What's good, what's good, man?
Yeah, you go.
Man, mambo vipi?
Karibu sana Bongo5 bro.
Asante bro.
Okay, sawa. Nahisi itakuwa ni mara ya kwanza kuonekana Bongo 5. Watanzania na wafuatiliaji wa Bongo 5 wanatamani kufahamu majina yako kamili, lakini pia jina lako la kisanaa. Let's go bro.
Okay. Alright. Jina langu kamili naitwa Isa, lakini kimaarufu watu wananiita Omi K.
Okay.
Yeah, Omari K, ambaye nimetoka USA. And I came here to visit the motherland. Motherland, unajua hatuwezi tukasahau pale tulipotoka, hata ukienda huko huko. So, we have to respect where we're from.
Yeah, bro. So kwa story ambazo mimi ninazo kuhusiana na Omar K Isa, ni kwamba unafanya mziki Marekani na umekuja Tanzania kwa ajili ya kutambulisha mziki wako katika ardhi ya Tanzania.
Yes.
So far tunataka kufahamu target yako ni nini hasa kurejesha mziki Tanzania na why ilikuwa Marekani. Huko Marekani tunajua Marekani wanazungumza Kiingereza. Naunganisha maswali matatu hapo.
Yeah.
Wanazungumza Kiingereza, lakini why wewe unaimba Kiswahili ukiwa Marekani? Kwa nini labda usiteke soko la Marekani na vitu kama hivyo? Twende kwa ajili ya kujua malengo.
No, tatizo la Marekani ukiwa foreign kuna power sana kule, unaona.
Okay.
Lakini ukiwa na foreign na unazungumzia you rapping, unaongea ki rapping, una rap Kiswahili ama una rap yani ki lugha nyingine, ni rahisi sana kutambulisha mziki wako huku kuliko kule.
Okay.
So hata ukiimba huko yani kirap Kiingereza na uko na accent. Accent inamaanisha ni mtu ambaye amezaliwa huku lakini Kiingereza hata akifundishwa kule yani hakiko yani sahihi yani.
Okay.
Unaona, anaweza akakiongea sahihi. So in short ni huku tuna power zaidi kuliko USA.
Okay. Sawa. Wewe ni msanii, ni rapper, right?
Yeah, rap.
Okay, sawa.
Yeah.
Tuambie soko la kwako wewe kwa Marekani lipoje?
It's good kupata show nini, it's good, but sio zile show za yani English, yani 100% ya wakina Drake ambao wanapata, lakini ukipata ni show ya international ama ya Kiafrika vile inaenda vizuri sana.
Okay, na hasa hasa show zako ambazo unafanya ukiwa Marekani ni zipi? Zile indoor, maybe labda club or yeah.
No, indoor, outdoor, wedding, unaalikwa and all that stuff.
You okay? Okay. Yeah.
Yeah.
Okay. Wanaofanya hivyo sana sana ni Watanzania ambao wanako kule au ni watu gani?
Yes, Watanzania, wa Afrika.
Okay. Sawa, ni kwa nini umeamua kurudisha muziki wako Tanzania?
It's because here's home, man.
Okay.
Yeah, here's home. So whatever money ambayo utafanya kule ukizirudisha nyumbani, it's good. Itakuwa na build Africa, yeah, kuliko build huko.
Okay. Okay. Impact ikoje unapofanya muziki na wasanii kutoka Tanzania?
Impact hapo. Inalingana nani unafanya naye.
Okay.
Unaona? So inasaidia yani haswa yani ukikutana na mtu ambaye anajielewa ama atakusaidia zaidi. Naona impact ambayo iko poa.
Okay. Sawa, so mpaka sasa hivi umefanya collab ngapi na wasanii kutoka Tanzania?
Msanii wa kwanza nimefanya collab naye alikuwa Mama Khadija. Mama Khadija Kopa nimefanya collab naye 2020. Yeah, na sasa hivi nimerudi, yeah, kufanya na ndugu yangu mwingine tena na anaitwa Msami.
Oh. Msami.
Yeah, Msami Baby.
Oh, okay. Yeah, Msami.
Yeah.
Actually Msami ni maarufu sana Bongo na watu wanajua aina ya mziki aina yake ya mziki. You a rapper? Hilo swali, you a rapper? Why Msami? Na Msami sio rapper.
Yeah. Yeah.
Lakini pia DJ Kopa ni msanii wa taarab, but also you are rapper.
Yes. Yeah.
Kwa nini umeamua kuchagua Msami ambao sio rapper na DJ Kopa ambaye sio rapper pia, na wakati kuna marapa wako Bongo labda ungefanya nao mngeenda chemistry ingekuwa kali sana?
Msami anafanya vizuri sana kusema kweli.
Yeah.
Ni mtu ambaye nilikuwa natamani kufanya naye collab zamani sana.
Yeah.
Tuseme tu connection ilikuwa hazipo yani vizuri.
Okay.
But na sasa hivi na tumekutana na Tukaelewana.
Okay.
Hata right now, nimegundua hata ni ndugu wa karibu, hata sio kama mtu ambao unamjua kwa huko mbali, ndugu karibu kama brother sana.
Okay. Yeah.
So yeah, kuhusu Msami, he's good, he's a singer.
Okay. Yeah.
And then kutokana na Mama Khadija, unajua wamama zetu ambao wametuzaa sisi wanafuatilia sana taarabu na muziki ambao type Mama Khadija ambaye anaofanya.
Yeah. Yeah. Yep.
So nimeamua kufanya hivi ili it's gonna bring some impact to the older watu ambao old generation.
Okay. Yeah. Sure.
Mama Khadija, she's a legendary, you can't say no to that.
Yeah. Yeah.
So and she did it, and I'm proud, I'm glad that we did
Yeah. Okay, sawa. Unawafahamu marapa wangapi ambao unawakubali kutoka Tanzania?
Marapa. First of all, namkubali sana Darasa.
Yeah, okay.
Darasa is really, really good. He's doing really good.
Okay. Yeah.
Young Killer.
Yeah, okay.
Young Killer.
Msodoki.
Yeah, Msodoki. Yeah. Not Young Dar es Salaam. He's okay, but Young D, he's okay, but and then Blue nilikuwa namsikiliza zamani sana.
Oh, Young D? Okay. Baisa?
Baisa, yeah. Nilikuwa namsikiliza zamani sana, but right now unaona soko imebadilika, so he's still a legend, but as right now, but I don't think in this year, like mwaka ambao tuko nao sasa hivi, I wouldn't, yes, I wouldn't say he's on that.
Okay. Yeah, sure. Okay. Mm. Currently. Yeah, okay.
Wengine kibao tu bro, wengine kibao tu, lakini for now my top three, I want to say Young Killer, I want to say Darasa,
Yeah. Mm. Young D.
and yeah.
Young D. Yeah, okay, sawa. Una target kufanya collab na nani before hujasafiri kwenda Marekani? Au unafanya kwanza na Msami, next time unakuja kutafuta rapper ufanye naye collab?
For sure, I will look for younger. I will look for Darasa.
Oh, Darasa.
Yeah, that's for sure.
Okay.
But before I leave, kabla sijarudi, Msami is a must.
Yeah. Yeah.
Msami is a must. Video nini, Msami is a must.
Yeah, for sure.
Yeah.
Okay, kwa mziki wa Tanzania I think ni tofauti sana na mziki wa Marekani. Mziki wa Marekani marapa ndio ambao wanafanya vizuri sana.
Yeah.
Mziki wa hip hop uko juu Marekani.
Okay.
Yes, tofauti na Tanzania.
Yeah.
Tanzania actually rap hip hop ni mziki ambao watu siwezi kusema kauli kwamba wana underrate marapa, but ni mziki ambao hauna soko la yani soko ambalo liko top sana, yani haliuzi sana kama mziki wa R&B, maybe mziki wa kuimba kama ulivyoimba wewe.
Okay.
Na kuna wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania kuhusu mziki huo. Kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Alikiba. There are so many artists ambao sio marapa.
Yeah.
Target yako kuuza mziki wako kupitia mziki wa video ikoje? Au wewe unaenda kwanza na marapa na nini? Hawa wasanii ambao wako top, maybe A list Tanzania, una target yote au ushaanza kuapproach mmoja wapo?
The top one in Tanzania.
Yes.
Unajua, kitu kimoja ambacho nimegundua kuhusu Tanzania is that wana focus sana kwenye YouTube.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Na mziki uwe msanii gani ama uwe yani mkubwa kiasi gani, it's not about YouTube, man.
Nah, but yes, you bro.
It's not about YouTube. It's about what you target in jamii na kuchukuliaje face to face.
Okay.
Unaona, ukiwa unafanya show kwa Marekani watu wanakuface hivi.
Yeah. Okay.
So ndugu zangu, kwanza my top 3 in TZ ambao wanafanya vizuri sana, ambao nawaona mimi binafsi, my opinion, na hii ni opinion yangu tu.
Yes. Yeah, for sure. That's why you, yeah.
Yeah. I feel like Nandy, she's doing really great.
For sure.
Yeah, Nandy, she's doing really great, and I wish one day I'll do collaboration with her.
With Nandi.
Yeah, Harmonize, Konde Gang is good.
Oh, Harmonize. Yeah. Okay.
And Kiba is really good too. King Kiba.
Okay.
Yeah, I think that's my top three.
Okay, sawa. Mimi nataka unipe maoni yako, your suggestion about Diamond Platnumz, because Diamond is yani watu wanachukulia kama ni msanii mkubwa Tanzania, labda ni East Africa, na pia na alienda mpaka kugombea tuzo ya BET, alikuja Marekani na stuff like that, aligombania na Wizkid pamoja na Burna Boy.
Okay.
Kwa wewe unamchukuliaje, labda unamuona msanii wa namna gani na why hayupo kwenye list yako?
Diamond is a businessman.
Is a businessman.
He's a businessman.
Okay.
No, kuna tofauti.
But is not
He's a businessman.
But is not
He's a businessman.
He's a businessman, but he's not.
So Diamond is a businessman.
Yeah, okay.
When it comes to musician, he's really his popularity, popular, no, popularity is big.
Yeah. Okay. Popularity, yes. Yeah. Yeah.
Kuhusu kujulikana and all that stuff is good.
Yeah.
And when it comes to businessman, he's one of the young African guy that who ever been succeeded to bring Tanzania and probably East Africa, worldwide.
Yeah.
And that's we gotta respect that no matter what.
Exactly.
Unaona?
Yeah.
But huku ukija kimziki, I don't give him big big, like he's not my top three kimziki because music is about what you love.
You okay? Okay.
You have to do it with heart.
Yeah.
Unaona? Naweza nikasema mimi ni mwanamuziki sasa hivi, but if I'm not doing it by heart, I'm just like doing it.
Yeah.
I'm not doing it 100%. I'm just doing it.
Yeah.
So with all that being said, maybe he can be my top four.
No.
Top four, maybe five.
No.
But he's a businessman, he's doing really good. Ukija mziki, he knows what to target. Unaona?
Yeah.
Kuna ule mziki, nikipiga hii ngoma watu wataikubali.
Yeah.
Na kuna yule mwanamuziki anapiga kutoka rohoni.
Yeah.
Unaona? So that's the difference. That's why I don't, I didn't put him on my top three because he's somebody who makes money, man. Like he's targeting on what people love, not what he loves, what people love.
Yeah. Love. Yeah, cool.
That's the difference.
Okay, kwenye umenipa somo moja nzuri, lakini pia kwenye somo hilo natamani kukuuliza swali.
Go ahead.
Target yako ni nini? Ni kuwa popularity as a Diamond Platnumz and as a businessman, au target yako ni kuwa tu msanii ila kwenye masuala ya kibiashara hutaki?
I mean, definitely in a business.
Okay.
Business. Like
So why don't you choose him?
I don't choose him because when it comes to music, everybody has their own plan.
Okay.
I can't choose him because I want to be okay popular. I want to be a business, whatever. I can't choose him because that's his thing.
Okay.
Na hata mimi nikikwambia sasa hivi I want to be a business person, but I won't tell you that I want to be like Diamond Platnumz. I have my own things that I want to do that's beside him.
Oh yeah. Oh, okay.
But target yangu kuwa kimziki for sure, business, because kitu kimoja ambao kiko USA, tukisema if like me as an artist nikisema I will focus on business and then do music and I'm in USA, naweza nikakuza nchi zetu za Afrika huko kutumia hela za huko na kutumia ujanja wa kibiashara ili Afrika tuwe on top.
Okay. Okay.
Najua sisi Afrika tuko nyuma sana, bro.
Yeah, sure, yes, exactly.
Unaona?
But sasa hivi naona muziki unakuwa sana wa Afrika.
Yeah, definitely. Like I mentioned, Diamond Platnumz is doing good. He has given can hey, no, he's not a king in USA.
He's a king in USA, right? Oh, from Tanzania. I'm talking about the artists from Tanzania.
Maybe in Tanzania, but he's not a king.
But how about the Muslim artists from Tanzania?
What do you mean, like?
Yeah, ambao wanasikizwa sana Marekani.
Oh man,
Yeah. That's why I'm saying he's a king, yeah.
listen to me, man.
Yeah.
When it comes to USA and when it comes to music in USA, I'm gonna be real with you.
Yeah. Yeah, okay. That's why I want, yeah.
No.
People like Davido, bro.
Yeah.
Davido anacheza vizuri USA kuliko Diamond Platnumz.
Okay. Okay.
Davido anacheza vizuri kuliko P Square, sijui ya wengine.
Wiz.
Wiz, hata Wiz. So when we talk about Africa, Davido's on the top.
Okay.
He's untouchable. And Diamond, man, in USA, man, anapata show. Amekuja hata mji wetu.
Yeah.
Yeah.
Wapi unakaa nchi gani?
Kentucky, Kentucky, Kentucky.
Ki? Okay.
Yeah.
Yeah.
Amekuja Kentucky miezi 2 iliyopita.
Yeah.
Yeah.
But show ilikuwa poa. Ulienda?
Ah, come on, man, I'm not a fan, bro. I'm not a fan. Yeah, but my sister friends, and but he's like I said, he's good, but he's a businessman.
Walienda. Okay.
Biashara.
Okay.
He's not. He don't do it in heart.
Okay. Tukiachana na Diamond, maybe from Tanzania, ni msanii gani pia ambayo labda wage hata unaweza ukasikia hata ngoma moja at least hata per month maybe mara moja kwa mwezi pia?
It depends unaongelea mwaka gani. Like unajua miziki ya nyuma na ya sasa hivi is different.
Let's
Come on, if you're talking about today, as of today, I want to say Diamond is really winning.
right currently, yeah.
Yeah.
Nyuma.
Nyuma, I want to say Kiba was the king.
Okay.
No. Right now, Kiba is not the king when it comes to US and all that stuff.
Okay.
But nyuma ukiongelea like singing and all that stuff, definitely Kiba, man, was booming.
Ah, okay.
Yeah, was booming.
Okay, so nahisi katika kuna msanii mmoja tuliwahi kumuuliza alikuwa kutoka Marekani, Tanzania pia.
Yeah.
Ugumu unakuja wapi kwa msanii kama wewe, level yako ya usanii kufanya collab maybe na among of USA artists?
The American. Yeah. So ugumu unakuja kwenye lugha.
Okay.
Unaona? As you know, I mentioned Davido.
Yeah.
Unaona Davido ana sing Kiingereza.
Yeah.
Unaona? Ni Mwafrika lakini ana sing Kiingereza. So kule USA ukiwa unaongea Kiingereza, hata Kiingereza chako kiwe yani kile nyuma nyuma and all that stuff, una sing Kiingereza, wanakuchukulia good than mtu ambaye hasing Kiingereza.
Okay.
Target yangu kubwa ambayo nimekuja, TZ, I want my music to sell here and to sell in East Africa is because of our language.
Okay. Okay.
Unaona, lugha yetu inatoka hapa.
Oh.
So kule hata kama ukiwa una rap ama una sing kilugha yetu, Kiswahili, sijui lugha yetu ya nyuma nyuma ya chini chini, people are not going to support you.
People?
People are not going to support you. USA people are not going to support you.
Okay. So why you sing hata ngoma moja labda ya Kiingereza ukatafuta msanii labda kwa ajili ya ku
It takes time. It takes time.
time?
So because we cannot get like kwenye level yangu ambayo mimi niko sasa, it's not because I cannot get a famous USA artist to feature me, but that person is gonna look at you.
Okay. Okay.
They're gonna be like, "Okay, huyu ni Mwafrika. Yeah, nikimfanyia collaboration, unaona, na yeye, nikifanya collaboration na yeye itakuwaje?"
Ni labda naye atapata impact gani kidogo, eh?
Yeah, impact, yeah.
Okay.
Unajua kule USA wasanii wake wengi haangalii hata talent.
Okay.
Muziki wa leo wa kisanii ya USA ni kuuza tu, ni kuuza tu.
They don't look about talent, yes, yeah.
You have good body. So unaona kina Cardi B vile wanajiachia.
Okay. Kuna da baby.
Eh?
Kuna da baby. Yo, kama nilivyokujuza tuko na of course naye ni msanii wa Bongo Flava ambaye yeye ameamua mziki wake kuufanyia nje ya Tanzania, anaufanyia Marekani, USA.
Na anaitwa Omary K. So tuko naye kwa ajili ya kupata story mbili tatu, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo sisi tunavisikia kutoka Marekani, kwa sababu hatujai kufika, tutaambiwa na nani? So tuko na Omari leo atupe dondoo za kutoka USA, wanasema nchi yenye maandishi matatu. Yo, yo bro.
Kentucky, man. Kentucky, bro. USA.
Yeah, so bro, unatoka about your music, so na nimeangalia kwenye akaunti yako ya YouTube nyimbo ziko nyingi sana.
Yeah.
Actually ulianza, wewe ulienda Marekani 2002, right?
Yeah.
Lakini muziki ulianza kufanya lini so far?
Mi mziki nimeanza kitambo sana kusema kweli, lakini nilikuwa sina ile seriousness, unaona.
Ah, okay.
Tulikuwa tu tunafanya kwenye mapipa nini, underground stuff.
Yeah. Yeah.
But miaka ambayo 4 iliyopita ndo nikasema, why not do it serious?
Oh, okay.
Why not do it for real?
Yeah.
And niliona mabadiliko mengi sana ambayo nafurahia toka USA, watu wangu wananisupport sana.
Okay. Yeah, okay. Okay.
Right here, I have some impact, people who really support me ambao wananisupport.
Yeah.
It's good, man.
Yeah. Okay, kwa ukija kwenye swala la rapper, marapa ku rap bana.
Yeah.
Kitu ambacho sisi marapa tunapenda ni the way unavyopiga flow, freestyle na nini.
Okay.
Maybe kama haitakuwa shida kwako, tatupigia hata freestyle moja au sio tu freestyle, hata moja ya ngoma ambayo umeitunga ya kurap, labda Tanzania pia waweze kuweka marks zao na zile tiki za blue kidogo.
Okay. Okay.
Let's go, man.
Growing up was real. What you think? What's the deal? Hunger was the issue. Do you know how many died? Don't be heartless. Listen, if you knew, you would have cried. The struggle was real. Kakuma was the deal. You worked to survive. But the brother was my ride. Mama stayed, stayed strong. Akuma would belong. I never let her down, so I kept my head up at the age of 13.
Wow.
Brother was my job. I was young, smart, taking care of my mom.
Oh man.
Mama was strong, so she faced what's life. Tate was there, but he had a second wife. He tried, but he thought he could feel how he feel. He worked so hard. USA was the dream, was the hope. Refugee with the team to be free. I guess not now was the time how you fight. I guess not now was the time how you fight.
Yo man. Yo yo yo. Oh, mimi nahisi kurap inakaa poa ukirap Kiingereza, eh?
Yeah. Kiingereza is good.
Yes. It's good, eh? Una ngoma yote ambayo umerap Kiswahili?
Yeah, a lot. Nyingi sana.
Maybe mistari miwili. Moja ya ngoma ambayo ni pendwa kwako.
Mistari miwili tatu. This one that I really like. Let me see. I wouldn't do it. I wouldn't do it. I wouldn't do it.
Okay.
Maybe next time. Next time.
Next time, eh?
Next time.
Yo, mimi naamini tumepata story nzuri, yasiwe ni maneno mengi, alafu baadaye watu wakashindwa kushika yapi ama machache mimi nahisi yanatosha.
Yeah. Yeah.
So far nahisi una ngoma yote labda unataka kuitambulisha, maybe una chochote cha kuambia Tanzania tumalize?
First of all, I want to thank my boy Msami kwa kunikaribisha, Impact Tanzania, man.
Yo, yo man. Yeah. Yeah.
What I can tell you guys ambao naweza nikasema, I know a lot of people ambao wanakimbilia USA huko, but tujengeni nchi zetu na sisi tuwe kama wa USA.
Okay.
Inawezekana, inawezekana sana, haswa kimziki, kibiashara, kinini.
Yeah, all right. Yeah, okay. Yeah.
Tujitahidi sana, maana USA na hapa, yani nimetembea a lot of places and najitahidi sana, najitahidi sana.
Okay. Kitu gani kimekusurprise Tanzania?
Oh man, a lot of things.
Yeah, mention hapo.
A lot of things. You guys have magereza kama USA huko.
Yeah.
Mko na the things, vitu vidogo vidogo ambayo USA kule wako nao, you guys have it. So I feel like it's matter of time, man. Tanzania or East Africa, man, watu watakuwa wanataka kuenda kwa USA, watakuwa hapa.
Yeah. Kwenda Marekani. Yeah. Okay, nahisi nimalizie swali moja. Kuna kauli ambazo zilitoka kwa wasanii wawili wakubwa sana Afrika. Ya Davido alikuwa anafanya show O2 Arena London, lakini pia Wizkid pia alikuwa anafanya tour, I think ikafanya tour show Dubai na pia O2 three times I think.
Okay.
Kauli ambao wamejaribu kutoa wote ni our music is going up duniani, na hata tukiangalia juzi tumeona Wiz Khalifa amefanya collab na Wizkid, but yeye ndo kapost Badala ya Wizkid.
Up.
So we see ni namna gani wasanii wenyewe pia wanatamani sana kufanya collab na wasanii wa Afrika. Tunaangalia pia wasanii wengine, Justin Bieber amefanya na wasanii wengi, kina Drake, kina nani. Kwa wewe unavyoangalia, wewe mtazamo wako, is real
What do you mean real?
we are going up?
Yeah, definitely, definitely. We are really going out, and that is because tunajituma sisi. As I mentioned, we're going back to Diamond Platnumz again. He's really pushing himself. He's really anajisukuma.
Okay.
So even though nyimbo zake hazipigwi huko Ulaya, lakini kuna nyimbo nyingine, you don't have to listen to, si lazima usikilize wanachokisema ndani ya wimbo, unaona?
Okay.
So mtu akisikia tu kama ile Rick Ross, I don't like that one, but the one with Ne-Yo, he did good. Kuna melody fulani yani hata mzungu kumsikiliza akasema, "No, who sing that?"
Yeah. Yeah.
So yeah, we are going up. We are really definitely going up, and that's why I said, Africa tujitume.
Okay.
Sio lazima mtu aende USA, but if we can improve and act great and kujituma, technology, tunaweza tukafika huko hivyo.
Yeah. Yeah. Asante, mimi nahisi tuishie hapa.
After.
Tumepiga stori nyingi sana nzuri, tusije tukaharibu, wanasema wenyewe Waswahili. Yes, kwa sababu mastori yamekuwa matamu sana na nahisi next time pia ili tupate na sehemu ya kuanzia.
Yeah.
Mimi naitwa Elmando, anaitwa Mark from USA.
Definitely. Mike. Yeah.
Sehemu gani USA?
USA, Kentucky. That's where I'm from.
Okay. Hapa tuko Dar es Salaam.
Yeah. We in Dar es Salaam.
Yes. Thank you so much, bro.
Yeah.